Mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa nafasi ya kuchangia bajeti hii ya serikali. Ni mara yangu ya kwanza nachangia mjadala wa bajeti toka mwaka 2016-17. Jambo la kwanza ambalo ningependa kushauri kwa waheshimiwa wabunge wenzangu ni kwamba mfumo wetu wa bunge ni mfumo wa kamati. Kamati za bunge zinafanya kazi kwa niaba ya wabunge wote. Kwa hiyo taarifa ambayo kamati za bunge zinaleta ndani ya bunge ndio taarifa ambazo zimefanyiwa kazi na kwa niaba ya wabunge na kamati husika. Kwa ni muhimu sana waheshimiwa wabunge kuwashauri tu kwamba turejee sana kazi ambazo wenzetu wamefanya kwa niaba yetu. Lakini la pili kwamba panapokuwa na jambo ambalo unaona kundi la wabunge wenzako wana mashaka nalo, jitahidi sana kuwaelewa, kwa sababu humu bungeni tunategemeana. Leo hii ukija humu bungeni ukaanza kuwakaunta wabunge wa kutoka mikoa inayolima korosho, kesho utakuwa na jambo lako, hutapata mtu wa kuunga mkono. Na hiyo ndio parliamentary politics. Parliamentary politics ni wabunge kushirikiana. Kama unaona mwenzako ana jambo hulipendi, busara inakwambia kaa kimya, usiwapinge wenzako, kwa sababu wao ndio ambao wana feel the pinch ya jambo ambalo linakuwa limetokea. Sasa na kwa maana hiyo mimi naenda kwenye korosho moja kwa moja. Ukurasa wa 43 wa kitabu cha bajeti cha kamati ya bajeti kimeeleza wasiwasi wake kutokana na mapendekezo ambayo serikali inaleta kuhusu kuweka fedha za kutoka kwenye mazao kuziingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali. Nataka nilikumbushe bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu 16, 17, 18, kama sio korosho na transit goods, kama sio korosho na transit goods kwenye forex, tungekuwa na shilingi inakwenda mpaka kwa dola shilingi 4,000. Ni korosho na transit goods ndio zimetusaidia kuingiza mapato ya fedha za kigeni, kwa sababu mazao mengine yote mapato yameporomoka. Pamba mapato yameporomoka ya fedha za kigeni, kahawa mapato yameporomoka, na mazao mengine kama jinsi ambavyo kamati ya bajeti imeweza kueleza. Kwa hiyo korosho ni zao ambalo limetuokoa, limeingiza dola za Kimarekani milioni 514 mwaka uliopita. Ni muhimu sana tutazame nini kimesaidia korosho kuongeza uzalishaji na mauzo nje. Ni maamuzi tuliyoyafanya mwaka 2010 ya export levy asilimia 65 kwenda kuendeleza zao la korosho. Na sasa hivi serikali inataka kuchukua fedha hizo. Itakuwa ni makosa makubwa sana, kwa sababu unaenda kumshughulikia mtu anayefanya vizuri. Katika hali ya kawaida ilitakiwa serikali ilete pendekezo asilimia 100 ya export levy iende kwenye korosho, kwa sababu mikoa inayolima korosho imeongezeka. Na jambo la msingi la kuzingatia hapa ni kwamba, na ambalo wabunge wa mikoa ya kusini wamelieleza vizuri sana, fedha ambayo imetengwa kisheria mmeichukua, hamjairudisha, hamjaitekeleza sheria inavyotaka. Halafu badala ya kulipa kwanza hizo fedha ndio muje na mapendekezo mapya, mnakuja na mapendekezo ya kuchukua na zingine zitakazokuja forever. Haiwezekani. Kamati ya bajeti imefanya uchambuzi, mwenyekiti, hapa shilingi bilioni 755 fedha ambazo ziko ring fenced, ambazo zina matumizi maalum ya kisheria, Wizara ya Fedha haijazipeleka kule ambako kunatakiwa. Kawaida hapa tayari sheria imevunjwa. Sasa serikali inapata wapi moral authority ya kuja na hoja ya kwamba sasa hizi hela zote sasa ziende mfuko mkuu wa hazina? Ni makosa makubwa sana ambayo tunakwenda kuyafanya, na mimi naungana mkono na taarifa ya kamati ya fedha kwamba swala hili lisitekelezwe kama jinsi ambavyo linapendekezwa na serikali. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni Treasury Single Account. Kwanza niseme kwamba wazo lenyewe sio baya. Ni vizuri tuelewane hapo. Wazo la Treasury Single Account si wazo baya, kwa sababu nimeenda kusoma kwenye taarifa za IMF, Na nitampatia nakala Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Kuna working paper namba 10143 iliyoandikwa na Sailendra Potoyan, nzuri sana, inaeleza hii, lakini haielezi namna ambavyo serikali yetu inataka kulifanya. Serikali yetu inataka fedha yote iingie mfuko mkuu wa hazina, na serikali yetu inatuambia jambo hili la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kweli. Nimetazama protocol zote ambazo tumesaini za Jumuiya ya Afrika Mashariki, hakuna jambo hilo. Na jambo hili ungeliona Afrika Mashariki kama tulikuwa tunaanza kutekeleza Monetary Union. Hatujaletewa hapa bungeni protocol ya Monetary Union. Kwa hiyo hoja ambayo serikali iliileta kwamba hili jambo la Afrika Mashariki ilikuwa ni hoja ya kutushawishi tu, lakini si kweli. Si kweli. Kama ni kweli, serikali tuletee hapa ni protocol ipi hiyo ya Afrika Mashariki ambayo inasema jambo hilo? Si kweli. East Africa imetoa vigezo vya namna ya kuingia kwenye Monetary Union ikiwemo nakisi ya bajeti na kadhalika. Haijasema mtunzaje fedha zenu. Nchi zingine wanachokifanya, hawasemi hela zote ziingie kwenye akaunti moja ya benki kuu au ya Reserve Bank na kadhalika. Wanachokifanya, wanajenga system ambayo hazina na benki kuu watajua pale Bariadi kuna balance cash kiasi gani siku ile wakati business day imefungwa. Kwa hiyo serikali itajua kama ni cash management, serikali itajua Bariadi halmashauri na hiki, sijui Itilima halmashauri na hiki, Misungwi ni na hiki, Kigoma ni na hiki. Lakini kitu na serikali ni kwamba sisi Kigoma tukikusanya tupeleke benki kuu. Sasa hii. Kwa nadhani Wizara ya Fedha litazame hili. Si jambo baya, hatuwapingi, liandaliwe vizuri na tulifanye kwa mazingira yetu ya Tanzania. Na ni kama hili jambo la stamp tu za elektroniki. Msingi wa hoja si mbaya kwa sababu inaenda kudhibiti mapato, lakini tunatekeleza namna gani? Lazima tulitekeleze kwa namna ambayo hatupeleki ushuru kwa wananchi kinyemela, kwa sababu kwa mazingira ambavyo lipo sasa hivi gharama kwa wananchi zitaongezeka. Waziri Mpango ametusomea hapa kwamba bidhaa za ndani, soda, bia, nini hazijaongezewa kodi, lakini ukitekeleza tu hii electronic stamp zinaongezeka kodi, na baadhi ya bidhaa zitaongezeka kodi mpaka shilingi 90 kama maji, soda na kadhalika. Kwa hiyo hatusemi kwamba ni jambo baya, liandaliwe utaratibu ambao likitekelezwa wananchi hawatapata madhara ambayo wanakwenda kuyapata. Jambo lingine mawili ya mwisho ambayo nataka kuchangia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya fedha kamati ya bajeti imezungumza kuhusu kodi, ushuru wa mafuta kwa ajili ya maji. Waheshimiwa wabunge, tulizungumza hapa wakati wa Wizara ya Maji na kuna consensus ya ndani ya bunge kwamba tuongeze fedha kwenye ushuru, fedha shilingi 50 ili tupate fedha za kutatua kero za maji kwa wananchi wetu. Hakuna mbunge ambaye hakuliunga mkono hili. Serikali haijakuja na hilo wazo. Kamati ya bajeti imependekeza kwamba sheria ya Road and Fuel Tolls Act ibadilishwe, tulete fedha hizo. Waziri wa Fedha namuelewa, ana wasiwasi wa masuala ya mfumuko wa bei na kadhalika, lakini namshauri waziri wa fedha akaangalia takwimu zake vizuri. Dr. Mpango, ukiangalia mara ya mwisho tumepandisha ushuru huu kisawasawa ni mwaka 2007. Ushuru huu mwaka 2007 kwa dola, in dollar terms, ilikuwa ni senti za dola 0.42. Leo ushuru huu kwa senti za dola leo 2018 ni senti za dola 0.34. Kwa katika hali ya kawaida in real terms hakuna utakuwa umefanya marekebisho ya ushuru. Na katika hali ya kawaida, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ushuru ungepaswa kupanda kwa shilingi 160. Kamati ya bajeti inaomba shilingi 50 tu, lakini ushuru unaweza ukapanda mpaka shilingi 160 bila kuathiri mfumuko wa bei, kwa sababu tutakuwa tunafanya rationalization na exchange rate. Sababu hayo mafuta, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunanunua kwa dola. Kwa ni sahihi kabisa kuhakikisha ya kwamba tuna relate huo ushuru kutokana na dollar terms. Na mapendekezo yangu, waziri ametueleza hapa kwamba kipaumbele kilimo. Kilimo hakijatengewa fedha za kutosha. Umwagiliaji haujatengewa fedha za kutosha. Ukifanya 160, Dr. Mpango, unapata ukasema shilingi 60 ziende kwenye umwagiliaji, Unapata shilingi bilioni 190 ambazo hata kwa sisi ambao tunataka michikichi, mmetuongelea kodi ya watu wanaoleta mafuta ghafi, mmeongeza kodi ili tuweze kuzalisha haya mawese kwa ndani. Tunahitaji uwekezaji. Hela hii hapa kwa ajili ya kuja kuwekeza. Watu wa alizeti, hela hiyo hapo kwa ajili ya kuja kuwekeza. Kwa napendekeza katika Road and Fuel Act tufanye marekebisho hayo, tuendane na mapendekezo ya kamati ya bajeti, na tunaweza tukaenda mpaka shilingi 160 tukapata fedha za umwagiliaji, nchi ikajitegemea kwa mafuta ya kula ya kutosha ndani ya muda mfupi ambao unatakiwa. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna makosa tuliyafanya mwaka 2016-17. Lazima tukiri matatizo ya kibajeti tulionayo sasa hivi, matatizo ya ukwasi wa fedha tulionayo sasa hivi ni measures tulizozifanya kwenye bajeti ya kwanza ya mwaka 2016-17. Lazima tuanze kurekebisha. Tulipandisha bajeti kwa 31%. Ndio maana leo bajeti hii tunaijadili hapa, ukilinganisha na mwaka jana imepanda kwa 2% tu ili kurekebisha makosa ya mwaka 2016-17. Moja ya kosa tulilolifanya mwaka ule ni kodi kwenye huduma za utalii, mwenyekiti. Kasi yetu ya kuongeza wageni wa utalii ilikuwa 12% kabla ya kuongeza hii kodi. Leo hii kasi yetu ni 3%, mwenyekiti. Na nataka niwaambie jamani, sasa hivi ukicheza na utalii, ukicheza na transit goods bandari ya Dar es Salaam, na ukicheza na korosho ya kina Mzee Mkuchika, shilingi itafika 5,000 6,000. Sababu haya ndio maeneo yanayotupa forex sasa hivi. Napendekeza Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ile kodi ya ile VAT kwenye tourism services iondolewe. Lakini pili, sasa hivi kwenye mapendekezo haya kwenye kukodisha ndege pia tumeweka VAT tena. Tumeleta mapendekezo kwenye finance bill ya sasa hivi. Niko namuomba Mheshimiwa Waziri aitazame. Na kwa kweli kama tukisimamia vizuri na ikiboreshwa hiyo electronic stamp, tutapata fedha za kuziba haya maeneo. Nilikuwa napendekeza maeneo haya yaweze kuangaliwa. Michango mingine nimepeleka kwa maandishi na tutajadiliana zaidi kwenye finance bill wakati wa mjadala kuweza kuboresha zaidi. Nawashukuruni sana, asante sana mwenyekiti.
Asante sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.